Unalilalila ndo unalipa mimi.
Kama ndugu yao bado hawajaenea.
Sogea baba, nenda kachukue chai kule.
Akamfinya wewe, akamwambia wewe, sasa mimi nilikuwa macho, ambia mwache ongee. Yaani pale ina maana ndo angefika mada nyingine na mimi ningeniambia shoga yangu ameamua.
Naisi ange hata kuongea naisi ndio maana ndugu yake alimwona alishangaa.
Eh, kamfinya. Kamfinya baadaye naambia kumbe ile pale
Amen.
tumekaa siku 2 3 ndo akaanza kusema ah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe.
Katika pita pita zangu
Yaani mimi ningekuhesabia tu tulioenda siku kama ngapi kwa sababu ni yale maneno.
Wewe ndio nao bwana.
kwanza sisi tulikuwa wengi jamani.
Ndio wanawe.
Yaani mlikuwa wengi kama wote.
Kwanza walisha kwenye nanili pale stendi pale tumeshuka.
Ndio wachukue chai.
Kwani hao wanaenda wapi? Mbona watu wengi hivi?
Sasa wali
Sasa tunasubiriana pale. Mtu akishuka pale asubiri wenzie mpaka tuenee. Basi tukaenda kundi hilo. Bwana, tumeenda kama watu ndio kwanza wanafagia ndani ndio sijui wameamka. Wakiangalia watu miwanja hiyo, subiri ugali wa mchana jamani. Maana hapa tutaharibu mambo hapa watu matumbo yataki.
kwanza ni ile walishangaa ile wakati kule ndani nilivyokaa jamani, sasa mbona kuna watu wengi. Ile wakati mlivyotoka sasa pale, jamani sisi tunaondoka. Watu madirishana kwambia chokochoko, lakini walikuwa wengi wale walikuwa wamewambia wambea wale.
Hawa wana roho mbaya. Yaani hakuna hata jirani hata mmoja.
Yaani wao na ndugu zao tu.
Sisi tumeenda kama hivi, tumekaa kama hivi, tumeweka sembea sebuleni.
Ndio wachukue chai.
Zile nyama sisi tuondoke.
Ongea mwambie wao. Namwambia akachukue chai ananiangalia.
Atajua mwenyewe bwana wewe. Tumekula pale bwana, safari ikaanza. Sasa kurudi. Tumepita pale, nimenunua mafuru yale, nimenunua sasati, nimekula.
Mai.
Kuna matunda pori. Kurudi sasa kila mtu kujiangalia.
Zinaitwaje?
Sasati na furu.
So unavijua. Sababu unakula tukalishani.
Maana kurudi ndio sisi mstaarabu kumwangalia.